Tanzania unayetufuatilia kupitia Bujepa TV pamoja na Bujepa Media. Nami ni Daniel John. Kwa siku ya leo tumepata nafasi ya kuzungumza na kijana, tutaweza kumfahamu kwa majina yake halafu kisha tuweze kuendelea na mazungumzo. Habari yako bosi?
Habari yangu ni nzuri, namshukuru Mungu kwa kweli anijalia
Okay, wewe unafahamika kwa majina gani na unaishi wapi?
Mimi naishi maeneo ya Kona Mbili, lakini nafahamika kwa jina la Idris Alois So. Kwa jina maarufu zaidi ninaitwa Prophet Kabuziangili.
Tumeona sasa umekuja na taasisi yako inaitwa Nguvu ya Samia Kanda ya Ziwa.
Ndio. Nguvu ya Samia kanda ya Ziwa itapita bila kupingwa.
Kwa nini uliamua kuita jina hilo?
Nimeamua kutengeneza hii taasisi kwa sababu mimi ni moja kati ya watu ambao namuunga mkono sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu anafanya kazi nzuri. Tukijaribu kuangalia rekodi ambazo amezivunja ndani ya miaka mitatu ni rekodi nyingi. Tunaweza tukasema yeye ndio rais namba 1 ambaye amevunja rekodi katika marais wote. Ndio. Tukianza kuelezea maendeleo ambayo ameyafanya hususan tu hapa kanda ya Ziwa, nadhani tunaweza tukafika paka kesho.
Okay. Ni mradi gani ambao Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan aliufanya kanda ya Ziwa ukakupelekea wewe mpaka uiite taasisi yako kwamba uite Nguvu ya Samia Kanda ya Ziwa, mama anapita bila kupingwa, kitu kama hiko eh?
Miradi iko mingi. Kwa mfano, sasa hivi tunapozungumza, si siku nyingi tutaanza kwenda Dar es Salaam kwa siku moja kupitia standard gauge reli ambayo sasa hivi iko karibu itaisha. Maanake tutapanda treni ya kimataifa hapa, treni ya umeme kwenda Dar es Salaam. Ni kitu ambacho sisi tulikuwa tunakiona tu kwenye mataifa ya watu, lakini tunacho hapa sasa hivi. Kwa hiyo ni moja ya hatua kubwa. Na tukiangalia mambo yote yamefanyika hapa tunapozungumza, sasa hivi MV Mwanza iko pale, muda sio mrefu tutaanza kusafiri nayo, si ndio?
Ndio.
Tunapozungumza daraja la Busisi sasa hivi tukitoka hapa tunaweza tukavuka pale kwa mguu. Ni hatua nyingine kubwa. Sasa haya mambo yote yamefanyika ndani ya miaka mitatu. Sasa huyu mama tumpe nini zaidi ya kumwachia apite bila kupingwa? Manake kuna mengi mazuri yanakuja. Sasa hatuna sisi upinzani hapa. Hayupo upinzani. Kwa mtu yoyote anapokuja, hata kama ni mgeni anakuja Mwanza, aje yeye kama yeye, chama kinamkubali.
Lakini saa hizi umezungumzia hiyo issue ya wewe kuanzisha kwa Samia, kuanzishwa kwa Nguvu ya Samia Kanda ya Ziwa.
Nguvu ya Samia kanda ya Ziwa.
Okay, umeizungumza hiyo ina faida gani sasa kwako wewe kijana pamoja na vijana wengine?
Nguvu ya Samia kanda ya Ziwa, lengo kubwa ni kwamba lazima sasa tushirikiane kumuunga mkono Mheshimiwa Rais. Tunamuunga mkono kwa sababu gani? Kwamba haya aliyoyafanya hatuna budi sisi ya kumshukuru zaidi ya kusema.
Kwani zamani ulikuwa haumuungi mkono? Yeah.
Tulikuwa tunamuunga mkono, lakini sasa hivi manake sasa hivi tumesharidhika. Tumemkubali, tumemwelewa. Na ndio maana anasema sasa tunatakiwa tuungane kuanzia vijana, watu wa makamo na wazee, si ndio? Ndio maana ya nguvu ya Samia kanda ya Ziwa, kwamba sasa tunapoelekea kwenye uchaguzi hakuna haja ya kuhangaika, mama apite bila kupingwa.
Okay. Tunatizama sasa mwezi huu wa 10 kuelekea mwezi wa 11 ni uchaguzi wa serikali za mitaa. Taasisi yako itasaidia kitu gani kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa pamoja na uchaguzi mkuu?
Taasisi yangu ya Nguvu ya Samia kanda ya Ziwa, labda tu niseme kwamba ukizungumza Chama cha Mapinduzi, ukizungumza Chama cha Mapinduzi unazungumza wana kanda ya Ziwa, wana Mwanza. Kwa hiyo kuanzia serikali za mitaa mpaka chaguzi kuu ni CCM. Sisi wenye viti vyote ni CCM. Kwa hiyo tunayo nguvu kubwa ya kuwasapoti wenye viti wetu waendelee kufanya mazuri.
Okay. Wewe kabla ya kuanzisha taasisi yako hii ya Nguvu ya Samia Kanda ya Ziwa, wewe ni nani ukiwa ndani ya Chama cha Mapinduzi?
Mimi ni kijana mhamasishaji.
Ukiwa unamaanisha huko idara ya uhamasishaji kama tunavyofahamu.
Mimi ni kijana wa umoja wa vijana CCM, UVCCM. Lakini nimeenda zaidi ya kutengeneza. Sasa inabidi nikae kwenye vijana, nikae kwenye watoto, lakini nikae kwenye watu wazima. Kwa sababu naona ni vema sasa tukae kitu kimoja. Naposema kwamba nguvu ya Samia kanda ya Ziwa, maanake najumlisha lika zote.
Tumeona sasa kuelekewa kwa uchaguzi huu, machafuko yamekuwa mengi, watu wanatekwa, watu wanatekwa, watu wanauriwa, rubino ndo kama hivyo, tunatizama watoto wadogo wanarawitiwa, yani matukio yamekuwa mengi mengi mengi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Okay, wewe kama muumini wa Chama cha Mapinduzi pamoja na kijana ambaye umeamua kutengeneza taasisi yako ya nguvu ya Samia kanda ya Ziwa, ni kauli ipi unayoitoa kutokana na matukio yanayoweza kujitokeza hapa Tanzania?
Ndio. Ndio.
Na kwa sababu wewe unapozungumza nguvu ya Samia kanda ya Ziwa, basi unakuwa na nafasi ya kumtetea Mheshimiwa Rais pamoja na kumsemea.
Ndio. Mimi niseme tu kitu kimoja kwa niaba ya vijana wote wa kanda ya Ziwa na Watanzania wote kwa ujumla na viongozi. Haya yanayotokea, rais hahusiki wala Chama cha Mapinduzi hakihusiki. Watu wamekuwa na ile hali ya kusema kwamba watu wanapokaribia kwenye uchaguzi huwa kuna mambo kadhaa yanatokea, lakini niseme tu kwamba tu ni tabia tu za watu wa hapa na pale ndio wanafanya haya mambo, lakini si wanasiasa wala si viongozi. Kwa hiyo wasiingie kwenye hizi lawama viongozi wala wanasiasa, ni hizi tabia tu za watu wa hapa, ni magenge tu.
Okay, umezungumza kwamba rais hahusiki wala viongozi hawahusiki, pamoja niongeze kwamba na jeshi la polisi halihusiki, pia na jamii na yenyewe haihusiki.
Ndio, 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 ndio.
Unahisi ni akina nani wanaohusika?
Ni magenge tu haya ya watu wa hapo na pale ambao hawataki nchi yetu ya Tanzania iwe na amani kama hivi tulivyo.
Kuna kiongozi mmoja kutoka chama fulani alizungumza kwamba tunaona watu wanamtukana Mheshimiwa Rais, mkiwaona mkiona tumeanza kuwapoteza msituraumu. Wewe kama kijana wa Chama cha Mapinduzi, kama mwanasiasa, hata kama ungekuwa hutoki Chama cha Mapinduzi, aidha ungekuwa Chadema, aidha ungekuwa UDP, labda ilikuasili kitu gani?
Kauli ile ilitokea, lakini sasa tunaweza tukasema kwenye pande mbili. Unajua mtu anapokuwa amefika sehemu sasa hajapenda hicho kitu, ndio anaweza akakemea kwa namna ya kwamba isijirudie, lakini hamaanishi kwamba inaweza ikawa hivyo.
Okay. Sasa nyinyi kama vijana ni kitu gani ambacho mnakuja nacho cha kiubunifu ambacho kitahakikisha demokrasia kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa pamoja na uchaguzi wa serikali kuu, kwa sababu vijana ndio huwa wanaweza kuchafua nchi kwenye kipindi cha uchaguzi na pia ndo wanaweza kuitengeneza nchi kipindi cha uchaguzi.
Labda niseme mimi kwa upande wa hii taasisi ya Nguvu ya Samia Kanda ya Ziwa na Chama cha Mapinduzi, amani itakuwepo, ushirikiano utakuwepo, lakini tu niseme kwamba kwa vijana wote tukae sasa sehemu moja ya kusikilizana. Tuache kusikiliza maneno ya watu ambao hawapendi maendeleo ambayo tunatakiwa kuyafanya. Uchaguzi unatakiwa uishi vizuri. Kwa hiyo sasa tusikae kusikiliza, kwa sababu wako wengi ambao wanapotosha, wako wengi ambao wanaongea kwa niaba ya kukwamisha uchaguzi uende tofauti, uchaguzi usifanyike vizuri. Kwa hiyo mimi naomba tutaungana, tuwe kitu kimoja, tushirikiane kila hatua, kila njia.
Okay, kwenu nyinyi sasa vijana mmekuwepo na kasumba moja ambayo kwa baadhi ya vijana wanaotoka kwenye chama fulani wanakuwa na nafasi ya kumsifia kiongozi ili hali wapate nafasi ya kiuongozi ndani ya chama au ndani ya serikali.
Ndio.
Wewe kama kijana sasa unalizungumziaje hilo?
Neno chawa ni Ni neno ambalo limetengenezwa, lakini kumsemea mtu sio kitu kibaya. Mimi unapofanya kitu kizuri kukusifia si kitu kibaya. Na
Lakini nasikia sasa hivi vijana wanakuwa wanasifia viongozi ili viongozi wawateue.
Hapana, hayo ni mawazo tofauti ya watu ambao wanafikiria na mawazo yao. Lakini kwa hali halisi mimi kusema kwamba namsifia Mheshimiwa Rais kwa sababu amefanya 1 2 3 ni haki, kwa sababu ni kweli amefanya. Naposema standard gauge karibu itaisha Mwanza, si ndio? Na kweli ukiangalia pale karibu itaisha. Kwa hiyo huu sio uongo. Naposema Chama cha Mapinduzi hapa kanda ya Ziwa, kuanzia mtoto, vijana, watu wa makamo mpaka wazee ni Chama cha Mapinduzi. Kwa hata mgeni anapotoka kule anakuja hapa, aje yeye kama yeye, chama atakikuta hapa hapa. Unaelewa? Ndio kitu ninachosema mimi. Kwa hiyo namaanisha kwamba naposifia chama ni kweli kazi zinafanywa vizuri, viongozi wanafanya kazi nzuri. Kwa hiyo ni haki yangu mimi kusifia kiongozi.
Okay. Kitu ambacho ungependa sasa kuambia vijana wa Kitanzania kuelekea huu uchaguzi wa serikali za mitaa, kwa sababu wao ndo chachu kubwa katika masuala mazima ya uchaguzi na ndo wenye nguvu katika swala zima la uhamasishaji wa uchaguzi.
Jambo kubwa ambalo nataka kuambia vijana ni kwamba kauli mbiu yetu, viongozi wetu ni kupita bila kupingwa. Kwa hiyo tunaanza serikali za mitaa bila kupingwa mpaka chaguzi kuu bila kupingwa.
Lakini mimi ninavyohisi, japokuwa sio mwanasiasa na ninavyojua, nadhani hakunaga katiba ya kupita bila kupingwa, mimi ninavyofahamu. Wewe unaizungumziaje hiyo?
Hii huwa inatokea, ni kweli hakuna, lakini huwa inatokea pale ambapo unakubalika. Unapokubalika wananchi wanaungana, wana uwezo wa kusema sisi umeshapita bila kupingwa. Manake kula zote ni za ndio. Unapopata kula za ndio, manake wewe umeshapita. Kinachofanya upite bila kupingwa ni kula za ndio.
Ukaribu wako na wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CUF, UDP na vyama vingine vya kisiasa ukoje?
Ukaribu upo wa kushirikiana kwa mema, ushauri upo, sio kwamba hakuna ukaribu, ukaribu upo.
Okay, nyinyi vijana ndo mmekuwepo mkishutumiwa zaidi, mnakuwa mnagombana tena sio kugombana tu kwa maneno, mnagombana kabisa kwa kutumia nguvu zenu nyinyi na vijana wenzenu wa vyama vingine. Hilo unalizungumziaje?
Kwa kweli nirudi pale mwanzo nilisema kwamba kuna katabia tu kwa watu baadhi, lakini si vijana wote wako hivyo. Kwa hiyo ni kagenge tu ambako kapo kwa ajili ya uharibifu wa amani, uharibifu wa kuleta taharuki kwa wananchi, lakini ni kagenge tu, si kwamba labda ni vijana wote.
Okay, neno lako la mwisho sasa ambalo ungependa kuambia Watanzania pamoja na watizamaji wa Bujepa Media pamoja na Bujepa TV, ungependa kuambia kitu gani sasa?
Nataka niseme tu kitu kimoja kwa niaba ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi kanda ya Ziwa na Mwanza kwa jumla, kwamba sisi hapa tumeshajipanga. Hapa ni Chama cha Mapinduzi, upinzani hatujui, kuanzia mtoto, kijana mpaka wazee ni Chama cha Mapinduzi.
Okay, tuzungumze neno la msingi sasa tunapomaliza mazungumzo. Tumewahi kuzungumza na mtu mmoja kwamba wewe hupendi nini kwenye maisha yako, yeye akasema sipendi dharau. Na juzi kati tumezungumza na mtu mmoja, yeye akasema hapendi mtu ambaye hana ndoto. Wewe ni kitu gani ambacho hukipendi kwenye maisha yako, mtu yoyote akufanyie, aidha kumfanyia, au kitu ambacho hukipendi kabisa?
Kitu ambacho sikipendi na huwa siwezi hata kumfanyia mtu mwingine ni kunizungumza pembeni. Kama kuna kitu kimefanyika labda hujakipenda, niambie tu mwenyewe, lakini sio niongee kwa mtu mwingine.
Kwa nini hupendi mtu mwingine akuzungumze pembeni?
Sipendi zaidi kwa sababu unaweza ukazungumza tofauti na vile ambavyo mimi nilivyo. Kunawezekana ukaongeza au ukapunguza, lakini ukiongea na mimi utapata kile kitu halisi.
Kati ya babako na mamako ni yupi unayempenda zaidi?
Nawapenda wote.
Asante sana.
Asante sana.
Umetisha sana.